Yaani inakupiga kabisa, inakupiga kabisa na kizazi chako. Hawaelewi hichi kitu. Wenyewe wana enjoy vyeo vya hivi vyeo vya muda mfupi. Ndio maana hawa viongozi wa Tanzania wakipata tu uongozi tu wanavimba mabega. Hawajui kwamba ni mtego. Kwa hiyo mimi nashauri kwa sababu CCM itaondoka madarakani. Nashauri hichi kitu. Nawashauri ambao mnanisikia, ambao mko CCM na nani. Mimi nawapenda watu wa CCM. Lakini jinsi mnavyowalidi wa Tanzania na kuwafanya vimbwenelehi ndio sipendi. Naelewa? Nashauri kwa rais mpya ambaye atakayekuja, kwa sababu CCM hamtaongoza tena mpaka mbadilike. Kwa rais mpya ambaye atakayekuja, maana Samia naye pia ataanguka. Sio, unanielewa? Kariri kitu, ataanguka. With my naked eyes ataanguka. Unaelewa? Nuru, nasikia unaishi basement Ujerumani. Yes. Sio basement, homeless. Sio basement, homeless. Nashauri. Nashauri hichi kitu. Sio kwa ndoto. Utakuja hapa kutestify. Maana mwaka jana nilimwambia jamaa mmoja ambaye alikuwa ananitukana sana. Alikuwa ananitukana sana kwenye comment, kwenye nani, kwenye comment, afa akawa ananifuata mpaka inbox. Na naelewa baadaye alikuwa ananitukana matusi. Shoga wewe, sijui na nini, mwache rais wetu, alikuwa ananitukana. Lakini mwisho wa siku wakati jinsi ninavyozidi kuongea, nazidi kuongea. Kuna siku likaniandikia, likaniambia mimi niko sija mblock. Ngambia mwanangu, nikwambie nyimbo zako unazopostigi nyuma ya background za waga zinanihukumu sana. Ila sidhani kama mtaandamana. Nikamwambia kariri hii comment. Alafu nitakufollow na kufollow back. Kipindi kile nilikuwa na followers wangapi? Nilikuwa na followers 100,000 na kama 60 na kitu hivi. Unasikia? Nilimwambia kariri message yangu. Kariri message yangu. Nikamwambia watu watatoka, wataandamana. Akaniambia sawa. Watu walivyoandamana, tulipata misiba na nini, alikuja aliandika comment moja pale, akafanya kile kimoji cha hivi. Mpaka leo hajawahi kutukana kwenye comment, mpaka leo. Kwa mimi I don't care utatukanaje. Ila mimi kazi yangu nitasimama kwenye zamu yangu. Kwa sababu kipindi hichi mimi nimeitwa kwa ajili ya kutetea Watanzania. Mimi I don't care. I don't care utatukanaje, utafanya nini, kwamba ni bingwa kutukana sana, lakini the thing that I can tell you, ukija ukiniataki mimi, nakuona kama wewe taira kichaa. Na mimi I swear to God, na wala hata sikuchukii. Unaona muda mwingine na kutukana na kwambia wewe fala nini sijui kimbwenelei matako mabichi wewe. Mwanangu, yale matusi yanatoka kwa sababu ya upumbavu ambao mko na CCM, lakini trust me, tunapambana nchi kwa sababu ya nyinyi pia. Vimbwenelehi. Makalio mabichi. Najua mnachukia sana, lakini moderators pandisheni watu. Niliishia wapi? Niliishia wapi? Niliishia wapi? Niliishia wapi? Mteteaji njoo tukuzike. Tajiri nikwambie, utatangulia udongoni, utatangulia kwenye udongo, utazikwa wewe. If you touch me by mistake, Chafya ya Vimbonelei, if you touch me by mistake you die by correction. Hichi kitu ninachowaambia Samia atapigwa stroke. Sijakurupuka. Sijakurupuka. Na imagine tunawatetea nyie. Vimbonelei tunawatetea nyie. So me I don't care. I don't care hata kama wote mtakaa mbali. But mimi nitasimama hapo. I will just stand there for my
Sana ni masikitiko makubwa sana kwa sababu serikali inaona hiki kitu tunachofanya kama ni cha kipuzi. Kumbukeni hao waliokufa ni watu wengi sana. Hatujawahi kufiwa hivyo nchi yetu, haijawahi kufiwa watu wengi kwa wakati mmoja nchi yetu. Maafa makubwa kabisa ya nchi yetu ambayo tuliomboleza tena tulikaa karibu wiki mbili ni maafa ya MV Bukoba. Ndio maafa ambayo Tanzania iliomboleza, nchi nzima ililia, umenielewa? Watu wa MV Bukoba na wafananisha na hawa watu waliokufa Moi 29, kwa sababu wa MV Bukoba walikuwa wamekufa alafu wakaungua. Walikufa alafu wakaungua, yani wamekufa alafu wakaungua, maiti zikaungua. Ni kama tu hawa hawa tu maiti zao zilipopatikana zikasagwa kwenye simenti.
Maiti zao zilivyopatikana zikapelekwa kwenye ziwa Victoria zikaliwa na mamba. Maiti zao zingine zilipatikana zikazikwa siku 3 baada ya satellite kuangalia, zikafukuliwa zikiwa zimeoza. Kwa hiyo huu msiba unatufananisha na huo wa MV Bukoba, na ulikuwa una maumivu kama ya MV Bukoba, unafanana MV Bukoba, ingawa watu walikuwa wanaona jinsi wanavyokufa, na huu wa Mei 29 watu wameona jinsi wanavyokufa. Tuchukulie mfano hao watu waliofia kwenye mochwari, waliofungiwa wakiwa hai. Waliofungiwa wakiwa hai mochwari ni sawa na wale waliokufa kwenye MV Bukoba, sababu MV Bukoba wakati inazama unakiona kifo, wengine walikuwa wanakumbatiana kama family ili wafe kwa pamoja. Kwa hiyo anyway, hata waliofungiwa mochwari akati yuko na yule maiti mwenzake na anajua ile jokofu halitafunguliwa tena, natumaini kuna wengine wamekufa tu akamkumbatia mwenzake ili waende wote peponi waende. Ni kifo kinasikitisha sana. Mimi kwa kweli inaniumiza sana, inaniumiza na inaliza, inatoa machozi. Nilitengeneza kitu fulani kama wimbo, si wimbo, lakini nadhani nitaifanya baadaye nikirudi nyumbani kwenye ile kwatwa. Ni kitu ambayo kinasikitisha kweli, inaumiza hii kitu, inaumiza sana yani. Yaani unaweza mkaona kama masiara, lakini wale waliofungiwa kwenye mochwari akafia kwenye mochwari. Kumbukeni katika haya maafa kuna vijana 51 walikamatwa kwa pamoja, wakawekwa kwenye chumba kimoja. Walivyowekwa kwenye chumba kimoja, kuna askari mmoja akachukua machine guns. Kuna askari mmoja akachukua machine guns akawasagasaga pale pale kwa machine guns vijana 50. Hiyo video nadhani itakuwa ipo, anayo Abil, aliipata video kitu kama hiyo, ambayo ndio aliipeleka kwa kauli yake Abil. Ile ni moja katika vielelezo ambavyo aliviandika vikaenda ICC. Kuna askari mmoja wa Kizanzibari aliua waandamanaji 51 wakiwa kwenye chumba, baada ya askari wa kawaida kusema tuwapeleke polisi hawa watu. Yule askari wa Kizanzibari akasema hapana, nimepata sheria wauliwe wote kwa sasa hivi. Waliuliwa wote pale pale wale vijana na machine guns. Machine guns mnajua bunduki inaweza ikawa na risasi zaidi hata ya 200 mingapi. Kwa hiyo hawa watu wamekufa kifo kibaya sana. Hizi details zipo. Nadhani mliokumbuka mwaka jana kwenye D9 tulizungumzia sana, na aliyeua anajulikana kabisa. Sasa hizi ni mlinzi wa rais. Hivi vitu vinasikitisha sana. Yaani inauma. Unajua, mnaweza mkaona kama tunafanya mchezo hapa, lakini baada ya utawala kutoka, sisi tutaingia kwenye record. Hizi live zetu zitabaki kama records kwamba kuna Watanzania walilitambua lile mapema, walianza kuwaenzi hao watu ipasavyo. Nyie generation mtakayokuja mtayakuta maneno haya. Hawa vijana waliouliwa 10,000 waliambiwa kosa lao ni kwamba wameharibu mali ya thamani ya bilioni 100 wakiharibu visima vya mafuta. Lakini kumbukeni, hawa vijana walikuwa wanadai katiba mpya. Hawa vijana walikuwa wanazuia watu wasitekwe. Hawa vijana walikuwa wanazuia watu wasiuliwe. Na hawa vijana walihitaji kwenda kwenye uchaguzi ulio huru na haki. Wakaamua kuandamana. Na serikali ya waovu imewapa kosa la uhaini, likawaambia kwamba wameharibu nchi. Sasa sikilizeni vijana na nyie vizazi mtakapokuja, ni kwamba hii serikali hii tunayoiongea, mtaangalia umo kwenye YouTube kuna taarifa ndani ya huo huo mwaka vijana wameambiwa wameharibu mali ya bilioni 100. Serikali mwaka huo iliiba pesa trilioni 10 kwa mujibu wa mkaguzi wa serikali. Vijana mlioko na mtakao kuja na vizazi mtasikiliza hizo taarifa, zitadumu. Serikali imeiba trilioni 10. Hawa vijana wameambiwa wameharibu mali ya bilioni 100. Hawa vijana wamepewa adhabu ya kuuliwa kwa bunduki, na maiti zao kusagwa kwenye viwanda vya simenti. Hawa vijana walifungiwa kwenye mochwari wakiwa hai.
Lakini walioiba trilioni 10 serikali ilisimama kwa mbwembwe ikasema tuwazomee. Sasa nyie wenyewe vijana mtaangalia. Tunawaombeni vijana wa generation itakao kuja. Family kama Mwigulu Nchemba, Makonda, Kikwete, family hizi tunazozitaja, Ridhiwani, Samia, nani wale viongozi wa zamani wa awamu ya tano, ya nne. Vijana hakikisheni familia zao mnazifilisi. Hizi familia zimewaua hawa watoto bila sababu. Vijana wa generation ijayo, haya majina nayo yataja, awamu ya tano, kamateni wote, mtakuwa mnawaona kwenye mabunge. Mkiona sura yoyote kwenye awamu ya tano, vijana generation mnaokuja, filisini, hizo ni mali zenu. Hakikisheni hawa watu wanaishi kama walemavu. Mimi ninaongea hapa kwa generation inayokuja miaka 30 au 40 mbele. Majina hayo tunayoyataja, mtaingia mtaangalia kwenye awamu ya tano, wakamateni wote, muwafilisi. Walitunyonya, wameua ndugu zetu. Tunaombeni msiwaache salama. Hakikisheni familia hizo zisije kabisa zikaishi, hata maji ya kunywa zisipate. Tutazameni sisi tunaoongea hapa kwenye hii mitandao, mtatufuatilia na mtatuona. Tuko katika kupigania na tuko katika kuwateteeni nyie ili muishi vizuri. Natumaini mtakuwa mnaishi vizuri kupitia sisi. Maneno yangu ni